Leo tunasoma ndani ya Qur'ani mifano ya watu wema ambao waliwahi kuwasaidia watu hapa duniani. Walipata nini baada ya kuwasaidia watu? Tunasoma katika maisha ya maswahaba ridwanullah alaihim na wema waliotangulia, baada ya kuwasaidia watu katika maisha yao walipata nini wao? Ndio unamuona Yusuf alayhi salam, Nabii Yusuf alipotiwa ndani ya jela, hajakaa muda mrefu, watu wake wanamwambia, wafungwa wenzake wanamwambia Yusuf, inna lanaraka minal muhsinin, tunakuona wewe Yusuf ni miongoni mwa watu wema. Anaelezea Imamu Sabuni katika Safa Tafasir, kwa nini wafungwa wamwambie Yusuf kwamba wewe unaonekana ni mtu mwema? Kwa sababu Yusuf alipoingia ndani ya jela alianza kuwasaidia wale wafungwa. Ikawa mtu yoyote ambaye ni mgonjwa anamletea dawa, mtu yoyote ambaye ana kidonda anakwenda anamwoshea kidonda chake, anamfunga bandage, mtu yoyote mwenye njaa anamletea chakula, yule aliyodhulumiwa Yusuf anakwenda kumtetea kwa wakubwa. Na kitu cha kwanza ambaye Yusuf alifanya kama anavyoelezea Imam Ibn Kathir katika Bidaya wa Nihaya, alipoingia ndani ya jela aliiosha ile jela mwanzo. Alipata mazingara ni machafu sana, choo hauwezi kuingia, watu wanaishi na panya na kunguni na mende. Basi aliisafisha ile jela, mazingara ikawa ni mazingara masafi. Wafungwa wakawa wanaweza kuoga mara mbili mara tatu kwa siku, wakienda chooni choo inaingilika. Matokeo yake ni nini alipowafanyia wafungwa namna hii? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtoa hapo Nabii Yusuf ndani ya jela. Hakumpa pesa tu, alimpeleka kuishi katika nyumba ya mfalme. Angalia faida ya kuwasaidia watu, ndugu Waislamu. Na si kwamba anaishi katika nyumba ya mfalme tu, akapewa uwaziri, akawa ni kiongozi sasa, waziri wa mambo ya ukulima, chakula yote iko chini yake. Wakati watu wamo katika msimu wa njaa, dunia nzima inalia njaa, Yusuf ndo ambaye anamiliki ufunguo wa hazina ya chakula. Na Mungu akampa na mke na akamruzuku na watoto. Nabii Musa alayhi salam, Firaun alipotuma majeshi yake wamtafute Nabii Musa alayhi salam, aliwahi kumpiga mtu ngumi akamuua. Habari ikatoka, ewe Musa, majeshi ya Firauni na kufuata, wanataka kukuua, kimbia, mimi nakunasihi wewe. Nabii Musa akatoka mbio mpaka viatu vyake vikapotea, akaingia ndani ya msituni akajificha, hana mbele hana nyuma, hajui aelekee wapi. Amekaa chini ya mti akitaamaki, anawaona wanawake wawili, watoto wa kike wajane, watoto wa kike wachanga wawili wanachunga mbuzi, na kando yake kuna wanaume wengi na wanyama wao vile vile. Lakini pale wamekusanyika kwa sababu kuna kisima, na hii kisima hauwezi kuifungua kifuniko chake mpaka waje watu 6 ama 7 ama 8 wenye nguvu, namna ilivyokuwa nzito. Na wale watu baada ya kunywesha wanyama zao hawaiti hata wale watoto wa kike wawili na wanyama wao, wanawaacha hivyo tu. Sasa wale watoto wa kike wanangojea yale mabaki mabaki, baada ya kisima ishafunikwa, ndo wanyama wao waende wanywe yale yalimwagika mwagika kando. Nabii Musa akawafuata hawa wasichana wawili akawauliza, mna matatizo gani nyinyi? Wakawaambia, sisi tumekuja hapa kwa sababu ya kuwachunga wanyama hawa na hatuwezi kuwanywesha hawa